Nini?
Dokta wale wapelelezi wanakuja.
Umeshafika?
Bado nimeona hapo nje na anakuja.
Uambie sipo.
Karibuni.
Tunahitaji kuonana na mganga mkuu.
Bado hajafika.
Hivi una uhakika na unachokisema?
Maana sasa wenyewe tunamsubiria, kuna mgonjwa wake.
Nafikiri unajua sisi ni wakina nani. Tunahitaji kuingia humu ndani. Nesi!
Abe!
Akija mwambie tulifika.
Sawa, nimekuelewa.
Na tutafute kabla hatujamtafuta.
Wameshaondoka.
Wewe nenda. We, nyie mwacheni, subiri. Ana shida gani huyu?
Dokta ameumizwa.
Wapi?
Amekatwa.
Amekatwa. Bado mzima?
Apumui.
Hapo. Toa, mtoeni huyu.
Saidie dokta.
Toka hapa, sitaki kumuona, sawa? Mpelekeni nje, na kuanzia leo sitaki kuona mnaleta wagonjwa ambao wameshakufa hapa. Sitaki kuona mnaleta maiti, sitaki kuona mnaleta kesi za watu waliokatwa.
Na nawaambiaje, nisikilizeni vizuri, sawa? Kawaambieni nao wengine wote huko nje kwamba hii sio mortuary. Hii sio kituo cha kupokea watu waliokufa, sio kituo cha kupokea watu waliokatwa korodani hovyo. Tafuteni hospitali nyingine, ziko nyingi. Kwangu sitaki. Toa.
Nakuomba.
Toeni nyie, toeni. Tokeni. Sitaki kabisa hivi. Pelekeni sehemu nyingine, hospitali ziko nyingi. Mimi sitaki hawa watu. Na msilete watu namna hii kwangu hapa. Toa. Na nyinyi naomba mnisikilize vizuri, sawa? Kuanzia leo hapa kituoni kwangu sitaki kuona mnapokea maiti. Sitaki. Na mtu yoyote akija na kesi kwa ajili ya kukatwa, kama amekufa, toa. Sawa? Kama ni issue inayotibika, it's okay. Kama haitibiki, toa nje.
Sawa, tumekuelewa dokta.
Am I clear?
Kwa vipimo hivi nilivyovifanya, mpendwa wetu anaonekana hana tatizo lolote. Sawa? Anaonekana yuko sawa kabisa. Sasa hali mimi inanipa mashaka kidogo kwa sababu nikimwangalia kweli alivyokuja na mpaka alivyo saizi anaonekana yuko serious sana. Lakini majibu ndio anasema ni mzima. Hii inanilazimisha sasa niingie katika vipimo vingine vikubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kuangalia pengine kuna kitu kilichoathiri kwa ndani. Kwa hiyo nitalazimika kumfanyia CT scan kuona, unless naweza nikafanya ultrasound kuangalia system nyingine za ndani. Lakini hili kama nitalifanya inaweza likaongeza kidogo gharama.
Hamna shida. Hapa jirani hamna huduma ya kifedha.
Huduma fedha, ukitoka nje hapa kuna hizi njia mbili pacha. Unaingia kulia, utaona pale kuna sehemu na wakala.
Basi sawa, wewe endelea kufanya vipimo, mimi acha nikaangalie miamala.
Sawa. Pole sana kaka.
Wanyamwe, wanyamwe, funika, funua, ya dede, ya dede, ya mtaka kijiko. Jamani, samahani, kwani mimi ninakosa gani eh? Kwa nini mnaniandama tangu mnijue eh? Msipambane na mimi basi, pambaneni na maadui zenu. Mimi mbona sio adui yenu